Atuongoze, Roho Mtakatifu aseme na kila mmoja, aweze kumfariji, kumutia nguvu, aweze kumupa nguvu za ushindi na ushindi zaidi, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la tangazo Roho Mtakatifu ashuke katikati yetu kupitia neno lako na kwenye maombi. Baba, ponya mioyo yetu, ganga mioyo yetu, ponya maisha yetu, ponya ndoa zetu, ponya biashara zetu, ponya kila mmoja mmoja binafsi, katika jina la Yesu aliye hai. Wakati kusikia neno, Mungu aseme na kila mmoja, katika jina la Yesu tunaomba, amen, amen. Makofi kwa Mungu. Endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, E Bwana, nipandishe. Bwana, E Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, E Bwana, nipandishe. Bwana, E Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, E Bwana, sina tamani, sina tamani nikae mahali pa shaka kamwe, wapo wengi wanataka kuendelea nao. E Bwana, E Bwana, oh, niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, E Bwana,
Mstari wa kwanza ni kutoka Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16. Bwana ubariki familia zetu au nyumba zetu. Kwenye hilo somo sitalizungumza kwa leo. Kwa ibada ya kwanza nimesema hata kama mimi sio nabii sana, nataka nitangaze neno la kinabii. Kwa jina la Yesu, familia zako zibarikiwe katika jina la Yesu. Nirudie tena, kwa jina la Yesu, familia yako, nyumba yako, watoto wako, biashara vyako, mke wako, watoto wako, ng'ombe zako, duka zako zibarikiwe katika jina la Yesu. Nirudie kwa lugha ya kinabii mara ya tatu, nyumba yako ibarikiwe. 2025 nyumba yako ibarikiwe, familia yako ibarikiwe, uwe na baraka katika jina la Yesu. Pokea baraka katika jina la Yesu Kristo. Hiyo baraka uishuhudie, uone hiyo baraka na macho yako, uone mambo yanaendelea. Kama kuna mahali umekwama, lazima utoke katika jina la Yesu. Kama kuna mambo fulani umekwama, katika jina la Yesu, kwa lugha ya kinabii ubariki katika jina la Yesu. Hilo somo limeisha, limeisha.
Mungu Bwana abariki nyumba zetu. Na ya kwangu ibarikiwe, sawa? Basi mseme na wewe ya kwako ibarikiwe. Amen, amen. Somo la leo kulingana na mstari tuliyosoma leo tutajifunza somo linaloitwa kuhusu kuishi maisha yenye kusudi la Mungu. Kuishi maisha yenye kusudi la Mungu. Purpose driven life. Kwa namna nyingine, kuishi namna Mungu anataka ulivyoishi, au kuishi namna Mungu anavyotaka. Sawa? Sawa au sio? Kuishi namna Mungu anavyotaka, kuishi maisha yenye kusudi ya nini? Naanza kuuliza swali hili. Uliwahi kujiuliza kwa nini uko duniani? Uliwahi kujiuliza kwa nini umeletwa duniani? Vijana, mliwahi kujiuliza hilo swali, kwa nini uko duniani? Wazee, uliwahi kuuliza hiyo swali, kwa nini uko hapa duniani? Nataka kusema hivi kuwa Mungu ni mfanyabiashara kama mtu mwingine. Kukuleta hapa duniani ana lengo, ana purpose, ana kitu aliweka ndani yako ili utimize kusudi la Mungu. Nisema hivi ya kwamba hayupo kwa ajili yako, ili hupo kwa kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake wewe ni mali ya Mungu. Hayupo kwa ajili yako, haujaumbwa kwa ajili yako, haupo hapa duniani ili umwe ule tu, ili unakula unakunywa ili utimize kusudi la Mungu. Pale kwa mstari tuliosoma wa Kolosai sura ya kwanza mstari wa 16 amesema ya kwamba kila kitu kiliumbwa kwa njia yake na kwa ajili. Sawa? Kumbuka kila vitu alisema vilivyo juu, vilivyoonekana, vilivyoonekana pamoja na mwanadamu. Tuliumbwa kwa njia ya Mungu na kwa ajili yake. Wewe upo hapa duniani sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya Mungu. Kama mmenielewa basi Kiswahili kinaeleweka. Kuna watu wa Tanzania hapa wananidharau kwamba sijui Kiswahili, lakini kwa sasa nimefika Rwanda wananitegemea. Hey, muulize wale wanakuwa wanaenda Tanzania kwetu Rwanda. Mkunda njoo tafsiri, naenda kifua mbele na tafsiri. Lakini hapa ni kama sieleweki, mkija mtanitegemea, mtanitegemea, najua mtanitegemea tu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema wewe uko hapa duniani sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya nini? Ya Mungu. Ni lazima ujitafakari mambo yote unayofanya. Hapa Mungu anahusika. Hapa Mungu ana faida gani? Hichi ninachofanya Mungu anafaidika nini? Ndio maana Mungu anaweza kuamua kuharibu vyako vyote kama hana faida. Anaweza kuviharibu kabisa mpaka utimize kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kiliumbwa kwa njia yake na kwa ajili. Mstari wa 10 pale Efeso 2 alisema tangu awali tuliunga, tangu zamani Mungu alituumba tutende matendo mema, tutende matendo mema. Niseme tena, wewe haujaunga ili ule tu, uliunga ili ule utende matendo mema. Paulo aliwaambia Wathesalonike akawaambiaje? Mtu asiyofanya kazi afanyaje? Afanyaje? Asile. Maana yake kama utende matendo mema, mshukuru mimi sio Mungu. Ningekuwa Mungu wengine msingekula leo. Lakini Mungu sio kama Robert. Haleluya. Lakini Mungu anatutunza. Tunaamuka, unalala unakoroma, na wengine wanalala usingizi unakoroma. Unakoroma. Wengine wanalala wanasinzia mpaka wanaasama. Mko asama kupanua mdomo. Sasa wanaasama wanakoroma, hata simizi haziingii mdomoni. Lakini weka chakula pembeni yako, unakuta simizi na zimeingia. Lakini Mungu ana Mungu wa ajabu, anakulinda kwa sababu gani? Ili tumize kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutazungumza vitu kama vinne. Kwa nini, namna gani tunaweza kutimiza kusudi la Mungu? Pointi ya kwanza, lazima tumjue Mungu na kumwamini. Lazima the starting point, kumjua Mungu na kufanyaje? Sio kumjua tu, kumwamini. Kwa sababu kwa nini nimeongeza kumjua Mungu na kumwamini? Hata na shetani wanamjua Mungu kwamba yupo, na wachawi wanamjua, na mapepo wanamjua, lakini amwamini. Sisi wa Kristo lazima tumjue Mungu, tena tumwamini.
Amen. Kwenye ibada ya kwanza nimepa simulizi ndogo au story moja ya mtu aliyozaliwa kwenye familia masikini. Kwenye familia masikini akawa na miaka 2 akawa mkimbizi kwenye nchi nyingine. Baada ya kutoka kwenye ukimbizi akarudi kwenye familia yao, nchi yao. Akawa na miaka 12 akaenda kwenye ibada ya kidayosisi, kwa diocese watu wakawa wengi sana, akapotea huko ibadani. Siku ya tatu akamkokota, wakamkuta huko huko sehemu nyingine. Akaanza miaka 14 kufika miaka 30 hakuna saidia wazazi wao wake kwenye kazi za familia na kazi mbalimbali. Kuanzia miaka 30 akaanza kuhudumia jamii na kuwasaidia wahitaji mbalimbali. Kwa bahati mbaya kwenye huduma akakutana na maadui wakamuua. Baada ya kuwa akamuzika. Kwa muujiza siku ya tatu akafufuka. Sasa hivi tunapoongea anatawala dunia nzima, anatawala mbinguni, anatawala Amerika, Asia, Rwanda, Australia. Jina lake ni Yesu. Jina lake ni Yesu. Ukisoma Efeso 1 mstari wa 20-21 nasema baada ya Yesu kumfufua, baada ya Mungu kumfufua, amemweka juu ya mamlaka yote, ameweka juu ya nguvu zote, akampa majina yote, sio ulimwengu tena ulimwengu ujao. Piga Yesu makofi. Manake jina la Yesu lina nguvu na mamlaka. Anasema akamupa nguvu, akamupa jina kuliko majina yote. Hapa duniani kuna watu wazito. Kwenye historia ya dunia kuna watu wazito. Kanga kwenye siasa naweza kukumbuka wa Adolf Hitler wa Europe, Benito Mussolini wa Europe, George W. Bush wa Amerika, Kwame Nkrumah wa Ghana, Nelson Mandela wa South Africa, Julius Kambarage Nyerere wa Tanzania, Mkwawa wa Iringa na watu wengine. Ya kwenye wa philosophers, wa Socrates, wa Aristotle, wa Alexander the Great, kwenye wa theolojia naweza kuta wa Martin Luther, wa John Calvin, wa John Binti, kwenye wafanya biashara naweza kukumbuka wa Bill. Amen. Zako wa Bill Gates, Carlos, Joseph Bezos, Dangote, Mark Zuckerberg, hao wote wazungu wa Afrika. Hakuna mtu yoyote jina lake linaweza kuponya, jina lake linaweza kuleta afya njema, lakini jina la Yesu linaweza. Hawa wawe na nguvu kiasi gani? Hakuna jina lolote naweza kufukuza mapepo, jina lolote naweza kuleta wokovu, hakuna jina lolote naweza kuleta amani, lakini jina la Yesu inaweza, jina la Yesu inaponya, jina la Yesu inaleta amani, jina la Yesu ina ushindi, jina la Yesu ina nguvu. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeokoka 98. Wakati nimeokoka, baba yangu mdogo ananiambia, Robert, umeokoka? Ndio, nimeokoka. Kwa nini nimeokoka? Na umemkubali Yesu? Nikamwambia nimekubali Yesu. Sasa wazungu wanawadanganya. Kwa nini? Sasa wewe uliwahi kuona Yesu mweusi? Kila picha ya Yesu ni nini? Ni mzungu. Kwenye filamu ni mzungu, kwenye mapicha ni mzungu. Wakijitahidi kuchora shetani ni mweusi. Kwa hiyo hawa watu wanatamani tuache kupenda weusi wetu, tupende nini? Wazungu. Kwa sababu nilikuwa nimeokoka, nimekata shauri. Mdomoni nilikuwa namwambia unadanganya, lakini moyoni inawezekana, inawezekana. Lakini mdomoni sasa unadanganya. Kwa sababu nilikuwa sijapata ujasiri. Bahati mbaya huko bahati nzuri, tulikuwa na kwaya moja ya tulikuwa tunaimba kwenye desk, kwa naongoza kwa watoto wa kwanza. Tunaimba yani, lakini tutuuze mambo ya maombi. Maombi hatuhusiki hata kidogo, lakini tukiimba ndio tunakuwa pata sehemu ya kwanza, lakini kwenye maombi hatujui. Bahati mbaya, bahati nzuri, mtoto wetu kwenye binti moja kwenye kwaya yetu akashikwa na nini na mapepo. Nilikuwa mwenyekiti wa kwaya. Kaambia Robert, kina nani anauma, anaongea vitu vitavieleweki. Kamwambia msaidizi wangu, katibu na mwalimu wa kwaya na wengine kama watano, kaenda. Kufika pale tukakuta binti mapepo anaongea, mnipe pombe, mnipe tumbako, kama sio hivyo tutamuua. Sasa wanajamii kwa wamefunga, amemfunga na kamba. Amefunga na kamba, nataka kukimbia. Wanamfunga kabisa. Kufika pale, kilichofanya sisi tukafungua miguu yake na mikono yake, tukaanza kushikilia. Tunashikilia, hakuna kuomba, tujui kuomba. Tunashikilia sasa, fanyaje sasa nyanyuke?
Sasa wale wa jamii wanawajia sasa tufanyeje? Sasa tufanyeje? Hao kama mwache tumpe pombe au tumbako inaweza kafanyaje? Vikatulia. Sasa huyu dada ni jina lake. Huyu ni mwana kwa tuwezi kumpa nini? Pombe. Sasa tufanyeje? Tukaangaliana hivi. Hatuna nini? Hatuna majibu. Sasa kulikuwa na kanisa moja ya Pentecost ilikuwa na jana kanisa yetu. Kijana mmoja kaniambiaje, unajua kanisa ya Pentecost mara nyingi nasikianga naombea wagonjwa. Sasa ngoja tumpeleke ufanyaje wamuombee. Wakati sisi tunaona migombano kila siku wanatuita sisi wapagani atuokoke, na sisi hata nini wanapiga kelele tu. Sasa tupeleka mgonjwa wewe tutakuwa tumejimaliza kabisa. Bahati nzuri kama mimi nasoma uchungaji, nimesoma chuo cha ufundi ujenzi. Kwenye huko chuo nilikuwa naona watu wameombea wagonjwa kwa jina la Yesu wanapona. Nikawaambiaje? Mimi ni wao kuona watu wanaombea wagonjwa wanapona kwa jina la Yesu. Ngoja tuende kubariki kanisa kwetu, tuombe kwa jina la Yesu, tukishindwa tumrudishe mpe pombe au tumbako au tumpeleke kwa Pentecost. Tukabeba kabinti paka beba paka kanisani. Kufungua mlango, hatukuwa tujui kuomba hata kidogo. Fungua mlango kaweza kubadilisha maneno. Kuna moto, kuna moto, naungua na we. Kumbe na Yesu yupo. Tukaanza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa dakika chache tu akafunguliwa. Acha wajue kama amefunguliwa. Wagonjwa walikuwepo vijijini wameleta kanisani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni ushuhuda mrefu sana, mshuhuda mwingi. Kwa hiyo hata kama hujui kuomba, jina la Yesu na mamlaka. Amen. Baada ya kukumbuka kile baba yangu mdogo ananiambia Yesu ni mzungu, nikasema sina shida naye. Hata kama Yesu ni mzungu sina shida naye. Hata kama Yesu ni Muhehe sina shida naye. Kama ni Mwanyakyusa au ni Mkongomani, Mnyarwanda, au kama Yesu ni kitu kafupi kama kanafika hapa, sina shida naye. Cha msingi jina la Yesu lina nguvu, jina la Yesu lina mamlaka, jina la Yesu linaponya. Hata kama ni Myahudi, hata kama ni mzungu, hata kama ni Mwisraeli, no matter what, jina lake lina nguvu, jina lake lina mamlaka, jina lake linaponya. Mahali popote unaweza kutangaza jina la Yesu, unafungua katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu. Kwa hiyo pointi ya kwanza, ili uweze kuishi maisha yenye kusudi ya Mungu, mjue Mungu na kumwamini. Kwa sababu gani tunamwamini? Pointi ya kwanza, tunaamini kwa sababu gani? Anaweza kila kitu. Alimwambia Sara Mwanzo 14, Mwanzo ngapi? Mwanzo ngapi? Mwanzo ngapi, mchungaji Konga? Hujui au kumbuke. Alimwambia Mwanzo 18 mstari wa 4. Alimwambiaje? Alimwambia kwamba hakuna neno ngumu la kumshinda. Tuko pamoja? Hakuna. Walimwambia Sara, wakati Sara kuna mtoto miaka mingi, akamwambia Sara utapata mtoto. Baada ya kuwa maisha kata tamaa, baadaye Sara akacheka. Mwanzo 18 mstari wa 4 amwambiaje? Hakuna neno ngumu la kumshinda Mungu. Mungu wetu amini anaweza kila kitu. Piga Yesu makofi. Naamini kwa sababu gani? Yesu Mungu wetu anaweza kila jambo. Fedha zinashindwa, wadaktari wanashindwa. Inawezekana kuna taarifa ambazo za kukwambia kwamba wewe ugonjwa hutapona, lakini kwa jina la Yesu natangaza uponyaji. Kwa jina la Yesu upone. Inawezekana kuna watu wamekwambia utafaulu, au utasoma, au utajenga. Mungu tuamini anaweza kila kitu, ana uwezo, ana mamlaka, ana mamlaka. Pointi ya pili, na muamini Mungu kwa sababu gani? Anaishi milele. He is a living God. Ni Mungu aliye hai. Mungu aliye hai. Wakati Ayubu anamletea taarifa ya kwamba ng'ombe zimekufa, punda zake zimekufa, nyumba zimeanguka, watoto wamekufa, mpaka mwili wake una vidonda, mke wake akamwacha, ndugu akamwacha, akaanza kumwambia acha wa Mungu. Jirani yake akamwambia wewe Ayubu, acha wa Mungu wako. Ukisoma Ayubu 19 mstari wa 25, Biblia inasema Ayubu alisimama na kusema ya kwamba lakini mimi najua ya kwamba mtetezi wangu yu hai, siku moja atasimama juu ya nchi. Piga Yesu makofi.
Nataka kuambia kwamba mtetezi wako yu hai, mtetezi wako yu hai, mtetezi wako yu hai. Siku moja, siku moja, one day, siku moja atasimama juu ya nchi. Kwa nini Yesu amesema, kwa nini alisema atasimama juu ya nchi? Hakusema atasimama mbinguni. Nimesoma mstari, wewe mtasoma baadaye, kwa sababu tulianza kusoma ibada ya kwanza tumechelewa, na sisi na hii tutachelewa, lazima tutachelewa, sawa? Lakini tusichelewe sana, sawa? Okay. Ayubu 19 mstari wa 25 amesema, msomaji wangu basi soma mstari. Ayubu 19 mstari wa 25.
Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai,
Lakini mimi najua kwamba mteteaji wangu yu
na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi.
na hatimaye atasimama juu ya nchi. Nataka kusema nini? Kuna siku fulani Mungu atasimama na wewe, Mlandege nzima utashuhudia. Kuna siku Mungu atasimama na wewe na ofisini kwako, wale wanayekudharau watashuhudia. Kuna siku Mungu atasimama na wewe na ukoo mzima watashuhudia. Kuna siku atasimama na wewe wale landlord wako, wapangashaji wako wanaokudharau leo nao watashuhudia. Kuna siku Mungu atasimama na wewe watu watakanyagana kushuhudia harusi yako. Piga Yesu makofi. Kuna siku moja atasimama na wewe kama ni degree utavaa katika jina la Yesu. Hatimaye kwa sababu gani? Mtetezi wako yu hai. Mtetezi wako yu hai. Yu hai. Sifa. Wewe mpiga vyombo ungekuwa umeweka hiyo mikono yako kwenye kinanda. Bwana Yesu yu hai. Ya sifa za moyo. Mteteaji wako yu hai. Mteteaji wako yu hai. We are serving the living God. Tunamwabudu Mungu aliye hai. Siku moja atasimama na wewe. No matter what, haijalishi na mazingira gani, haijalishi na changamoto gani. Mimi ninavyomuona sasa hivi singefaa kwa mchungaji. Lakini oh. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja atasimama juu ya nchi. Tuendelee. Pointi ya nne, kwa nini tunamwamini Mungu? Naamini Mungu kwa sababu gani? Mungu ni mwaminifu. Mungu ni wafanyaji? Biblia inasemaje? Wa Timotheo wa pili mstari wa pili, Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 13 anasemaje? Hata kama sisi hatuamini, yeye hudumu kuaminiwa kwa kuwa hawezi kujikana mwenyewe. Hata kama sisi hatuamini, wanadamu hatuaminiwe. Hata na mimi mwenyewe msiniamini, lakini Mungu ni mwaminifu milele. Ni watu gani walikuahidi vitu mpaka sasa hawakutimiza hiyo ahadi? Nitakusomesha, nitakulipia, nitakusaidia mpaka sasa hivi. Wao ni wangapi waahidi mpaka sasa sijawatimiza ahadi? Unakwepa kwepa na barabara. Wewe namna ulivyo, you are not an accident. You are not an accident. Haujaumbwa kwa bahati, muonekano wako sio bahati mbaya. Kuzaliwa kwako sio bahati mbaya. Mahali upo sio bahati mbaya. Kujikuta hapo Iringa sio bahati mbaya. Ibada kwako nawaambia kuna watu wamezaliwa hata bila wazazi kuwapanga. Bila kama wazazi wote unazaa bila wazazi kuwapanga kukuzaa. Wengine anasema wewe mtoto wa nje ya ndoa, sijui mtoto amezaliwa bila ndoa, eh? Lakini kwa Mungu sio bahati mbaya. Wengine nakula ni vidonge. Vile vinavyo vya kutengeneza nani? Family planning. Vinaita nani? Tablets. Wanakula nani? Dawa za kutengeneza. Fanyaje? Nataka kufanya nini kusema ni mchungaji wa Kongo? Wanatumia dawa ya kwa muzao. Kuna wakati najua Kiswahili kinaenda wapi? Mpango nini? Mzazi wa mpango. Wanatumia sindano, wanatumia vile vijamaa vingine. Mwisho wa siku vinashindwa kufanya kazi. Unaanza kutapika tapika, ghafla mtu anatokea. Wengine kibinti mmoja na dada kaka mmoja anakutana sijui huko shambani, sijui porini huko, wanajifurahisha huko sijui roji.
Ghafla mtoto anaingia. Mtoto anaingia. Kwa Mungu sio bahati mbaya, hata kama umezaliwa kwa dhambi, mtoto sio dhambi. Dhambi za wewe mzazi, lakini mtoto ni baraka. Na wengi sana Mungu anaruhusu hicho kifanyike. Kwa maana kwa wengine wanafanya hayo mambo wapate watoto. Nimewaangusha. Mbona mnanielewa kama Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa kwako sio bahati mbaya, ni mpango wa Mungu. Ibada kwa sema, nataka kusema nini? Hata kuzaliwa kwako sio bahati mbaya. Hata Biblia inasema tena muonekano wako mwenyewe sio bahati, namna unavyoonekana. Najua kuna watu warefu, kuna watu wembamba, akienda ujua anarudi au anaondoka hivyo na hivyo. Kuna watu wengine wanene, sijui afya uone mnene kama wanauita majina mbalimbali, wengine ni weusi, wengine weupe. Sasa hiyo akina Konga hapa, kwa kuone kuwasha taa. Kuna watu wengi, lakini wa muonekano wako sio bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliweka hilo jambo kwa kusudi lake. Inachoshangaza hakuna mtu duniani anayefanana na wewe. Ni wewe peke yako. Hata ukiangalia masikio ya jirani yako, pua yake, hawa midomo yake, mwingine na midomo mikubwa, mwingine na macho makubwa, mwingine na masikio yamelalia huku, mwingine amesimama hivi, Wengine hata ukiangalia, hata na hapo dunia nzima, na mapigo ya moyo wako ni tofauti. Kwa sababu gani? Ilichukua Mungu gharama kukutengeneza namna ulivyo, akaweka vitu vya tofauti ndani yako ili utimize kusudi la Mungu. Ukisoma Zaburi 139 mstari wa 13 nasemaje? Msomaji wangu yuko wapi? Wa 13 anasemaje?
Maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu,
Daudi anamwambiaje? Maana wewe Mungu ni mtima wangu.
uliniunga tumboni mwa mama yangu.
Uliniunga, you shaped me. Uliniunga.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Nitakushukuru kwa sababu nimeunga kwa jinsi ya ajabu tena ya kutisha.
Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana.
Mungu akubariki sana. Nataka kusema nini? Namna ulivyo wewe uliunga kwa jinsi ya ajabu tena ya kutisha. Hata mjifanyeje, hakuna mtu anafanana na mimi. Yupo hapa? Hayupo, hayupo. Tena hata tokea hata kidogo. Kwa nimeunga kwa jinsi ya ajabu. Mungu alichukua gharama, alichukua muda ya kunitengeneza na moyo wangu na maneno yangu hapa kana hivyo hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ndiye aliye tena ndiye aliyeamua utazaliwa na wazazi gani. Maana yake muonekano wako na ulivyo hivyo. Kuna mabinti wengine au vijana, ngoja niseme wabinti. Nisema binti kuna binti wengine akiona yuko na mahipsi hivi na hivi mweupe, Mara nyingi anaona mama yake kama haeleweka na makenguza hivi, sijui baba miguu yake koje. Anaanza kuona kama kweli nimezaliwa na yu, nimezaliwa na wao wazazi. Sometimes anapata aibu kuwatambulisha. Huo ni ujinga wa kisasa. Huo ni ujinga wa kisasa, wa kienyeji tena. Ujinga wa kisasa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kutambua ya kwamba huo muonekano wako ulivyo hivyo ni kama Mungu alijiuliza, nitapata vifaa gani vya kutengeneza namna nilivyo? Nitapata vifaa gani vya kuumba namna nilivyo? Nitaipata wapi? Akafanya ni lazima nipate mayai moja kutoka Iringa, nipate na mnyanyachusa moja kutoka Mbeya. Hao watu wakikutana watatoa kichuma namna hii katika jina la Yesu. Kwa hiyo haijalishi, manake Mungu aliuona au waliokuzaa ndio wenyewe walikuwa na vifaa wenyewe dunia nzima wa kuungaunga namna ulivyo katika jina la Yesu. Kwa hiyo kona uko vizuri, uko mrefu na yeye na una vifua hivi na hivi, hiyo ni gharama ya baba na mama wanayodharau. Ukiona kula chips na kitimoto umezimaliza Iringa na kuku na nini, kumbuka ya kwamba namna ulivyo ni gharama ya mama, ni gharama ya baba. Wako kijijini, wako Tungamalenga, wako huko huko, lazima wakumbuke. Hey!
Makuku anajua yako hapa, kitimoto zote anazifahamu, saba saba hivi, lakini huko kijiji hata wazazi hawajui na yebo yebo. Haona kuna tunatika tikisa huko huko, kumbe we sawa sawa sawa. Ni lazima kitu siwe namna ndivyo. Haijalishi mama yako ni mlevi au mama yako ni mpagani au baba yako ni mpagani, iko kitendo cha kuzaa chenyewe kinatosha kumheshimu, kinatosha kumhudumia, kinatosha kumsaidia. Kama bado na wazazi tayari, naomba mwaka huu ufanye kitu cha tofauti kwenye maisha yako. Wafanye kitu cha surprise wazazi wako, hata kama hauna. Na mimi ni mzazi wa wote na ni surprise. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Muonekano wako sio bahati mbaya. Karama Mungu alizoweka ndani yako sio bahati mbaya. Hapa tuna karama mbalimbali. Karama mbali, karama Mungu alizoweka kwenye maisha. Hapa kuna vipawa mbalimbali. Ukisoma Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 20 nasemaje? Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 20 inasemaje? Karama unavyo sio bahati mbaya. Hapa ni lazima ni summarize, sawa? Mmechoka, mmechoka. Nasema Mnyarwanda na uongee. Ni summarize basi. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 20 nasemaje?
Tasoma. Basi katika nyumba kubwa hivi vimo vyombo vya dhahabu, fedha, dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wametoa mfano ya kwamba katika nyumba kubwa kuna vyombo mbalimbali, kuna vya udongo, kuna vya chuma, kuna vya plastika. Hapa naweza kuuliza kwenye nyumba yako ndani pale ni chombo gani cha thamani au cha muhimu kwa kitu kingine? Kingine hapa watu wanaweza kutoa vitu tofauti tofauti. Nini? Cha dhahabu, cha dhahabu ndicho cha dhahabu, cha muhimu maana yake. Ni cha dhahabu. Lakini kusema cha dhahabu ndicho cha thamani, Yesu sufuria leo kagoma sitaenda jikoni itakuwaje? Ikisufuria kaza umenidharau, sufuria kagoma sitaenda jikoni itakuwaje? Hata hicho cha dhahabu chatafuta wateja. Ili sufuria iende wapi? Jikoni. Nataka kusema nini? Hapa tuko, Mungu ametuumba akatupa vipawa na karama mbalimbali. Kila mtu na kila chombo ni cha thamani kwa nafasi yake. Ni cha thamani kulingana na kazi anayofanya. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapa tuna wapiga vyombo, kuna wanakwaya, kuna wachungaji, kuna kila mtu anafanya kazi yake. Mpiga vyombo anaweza kusema mimi hapa wananitegemea, bila mimi hakuna kitu. Hata waimbaji wote kuondoka, wasiimbe na utaondoka. Naeleweka? Kuna mtu anasema mimi mchungaji na wa samani, bila washarika hakuna nini mchungaji. Kuna mtu mwingine anasema mimi nikisifu na kuabudu wananitegemea kwenye kwaya, mimi nawaongoza, ni wa thamani. Ni wa thamani kwa sehemu yako na wewe ni wa thamani kwa sehemu yao. Kuna vitu wanavyoweza kufanya hata kidogo. Nataka kusema nini? Mungu aliweka karama mbalimbali kwenye maisha yetu. Nikutoa mfano wa vyombo, toa mfano wa vyombo. Siku moja hii beseni ya plastiki au ndoo ya plastiki ikichungulia kwenye jikoni, ikaona sufuria yako kwenye gesi au kwenye moto. Kamwambia boss, boss, na mimi leo nataka fanyaje? Unipeleke kwenye nani? Yule moto. Boss ananiambiaje? Sasa wewe utaungua, uweze kukalia moto huo moto. Anasema na mimi nataka nikalie huo moto. Ikaanza kung'ang'ana, basi boss akapata hiyo ndoo au beseni ya plastiki akaweka kwenye nini? Moto. Itakuwaje? Ndivyo hivyo, ukianza kutamani karama ya mtu unapoteza na thamani yako. Lazima usimame kwa nafasi yako, usiwe na wivu ya kasaramani wengine. Piga Yesu makofi. Usiwe na wivu. Kama kanisa ni lazima ku appreciate, lazima tushukuru kila mtu.
Na kipawa chake na kipawa chake na kipawa chake, kwa sababu kila wote tunategemeana kwa kutukuza Mungu. Piga Yesu makofi tena.
Makazi ulipo sio bahati mbaya, kujikuta Iringa sio bahati mbaya. Hapa tusamarize kwamba naweza kusoma Matendo ya Mitume 17 mstari wa 26. Makazi ulipo sio bahati mbaya. Pointi ya tatu, ili utimize kusudi la Mungu, lazima ujue ni nguvu gani zinazoendesha maisha yako. What drives your life? Ili uweze kutimiza kusudi la Mungu, lazima ujue ni nguvu gani zinazoendesha maisha yako. Uelewe, uamini usiamini, maamuzi yako, maisha yako, kuna nguvu zinakuendesha. Hapo mnaelewa? Kuna nguvu zinafanyaje? Zinakuendesha. Ukisoma Mhubiri 4 mstari wa 4, nasema kila kazi za hawa na ustadi na kila kitu inaendesha watu kupingana. Kwa Kiingereza nasema jealous, wivu. Maana yake kuna watu wanaendeshwa na wivu. Kuna mtu anapendeza halale usingizi. Kuna mtu anajenga nyumba nzuri halale usingizi. Kuna mtu anafanikiwa halale nani usingizi. Lakini kwa bahati mbaya Biblia inasema yale ukimtakia mtu mabaya, mabaya tarudi kwako. Watu wengine wanaendeshwa na wivu kabisa. Nimesema ibada ya kwanza kwamba hakuna tofauti ya mchawi na mwenye wivu, kasoro vifaa tu. Wenye wivu na wachawi ni sawa. Wenye wivu anakosa vifaa peke yake. Ni lazima tujue ku appreciate, tujue kushukuru, tujue kuiga kwa watu wengine bila kuwa na wivu. Kitu cha pili kinachoendesha maisha ya watu, hatia, hatia, aibu. Wakati Kaini baada ya kufanya dhambi, Biblia inasemaje? Ameanza kuwa mtu na kuzurura duniani. Hatia. Inawezekana kwa sasa hivi una dhambi umefanya miaka 5 iliyopita, fanya dhambi miaka 10 iliyopita. Hata kwa sasa hivi kunyanyua mikono kushukuru Mungu, unasikia Satani kama na wewe, na wewe shosha. Hata anaona hauna thamani kwenye jamii, kwenye kikao kushirikisha hata kidogo. Kitaka kusema yule mwenye dhambi, yule mwenye dhambi. Lakini nataka nikutangazia kwamba kile Yesu alichofanya msalabani kwa ajili yako kinatosha. Asubuhi ya leo upokee msamaha wa dhambi, upokee msamaha wa dhambi, utakuwa huru katika jina la Yesu. Kwenye Biblia Yohana 19 mstari wa 30, Yesu msalabani amesema imekwisha. Imekwisha kwenye lugha ya Kigiriki inasema tetelestai. Tetelestai. Tetelestai maana yake kwa Kiswahili inasema amelipa yote. Maana yake msalabani Yesu amelipa yote kwa ajili yako. Muamini, dhambi zote zitafutwa, utakuwa free katika jina la Yesu. Kitu cha kingine kinachoendesha maisha ya watu, mali. Kuna watu wanaendeshwa na mali, hata haiwezi kuja baadaye kwa sababu anatafuta mali kwa mazuri na mabaya. Bahati mbaya mali, wanafikiri kwamba kuwa na mali nyingi wanapata amani, wanapata amani, lakini mali hazileti amani. Naeleweka? Mali, kama nataka kujua kama mali hazileti amani, mtu anaweza kwenda kwa kijijini unakuta Masai moja au mtu mmoja ana kanyumba kake, hata kilala miguu iko nje, analala tu paka na koroma, anafanya naye mambo mengine. Lakini hapo namna navyo acha apate kahela kidogo, anajenga nyumba, anaweka nani milango ya nani ya vyuma, anaona vitoshi, anaweka fence, anaona itoshe, anaweka gate, anaona itoshe, anaweka kamera, anaona itoshe, anafuga mbuga, anaona itoshe. Kwa sababu Biblia inasemaga mhubiri, namna navyoongeza mali unaongeza misikitiko, unaongeza kupoteza amani. Amani ya kweli inatoka kwa Mungu. Hata ukiwa na Mungu ni lazima kuwa na mali, tena mtafute Mungu, utakuwa na amani. Tafuta mali kwa bidii, lakini usimwache Mungu. Kitu kingine kinachoendesha maisha ya watu, hasira. Kuna watu wana hasira, Mungu wa mbinguni. Watu wana hasira. Mungu mtu anakuuzi siku fulani mpaka aueleweke, mpaka sasa hivi unashindwa kula. Wakati alikuuzi, wakati ya kuharibisha, anaenda na kula na koroma, unashindwa na kula mpaka unakonda. Mpaka unafanyaje? Unakonda. Unashindwa na kufanya kazi kwa sababu njia nzuri ya kulipiza kisasi kwa mtu aliyekuuzi, kwa mtu aliyekufanyaje, Ni kuuzi. Njia nzuri ya kulipiza kisasi ni kufurahi wakati anataka ulie. Ni kuvaa vizuri kapendeza wakati anataka uaibike. Ni kusoma na kufanya kazi kwa fanikiwa wakati anataka kukwame. Ni kushirikiana na watu wote kwa upendo wakati anataka kufanyaje waibike. Ni ujinga fulani wakati adui wako anataka ulie na ukalie. Ni ujinga wa kisasa. Mimi siku moja nilikuwa naongoza usharika wa Kasendro. Kuna kijana mmoja anaitwa Katongole, aliwahi kunikwaza. Katongole sitamsahau. Nilimsamehe lakini kitu nacho. Sasa ilikuwaje? Ilikuwa Jumatano kwa na ibada ya wamama. Kila Jumatano kulikuwa na ibada ya mama. Hiyo Katongole kwa mlinzi usharikani. Sasa kwa ulinzi usharikani wetu wa kanisa kuu na diocese na ofisi za diocese ziko sehemu moja. Sasa kaja na diocese kulinda hayo mazingira yote ya diocese na kanisa kuu. Kwa sababu mimi nilikuwa kiongozi wa pale, wanapo nafuatia mambo kama yako vizuri. Kiasi kaenda kanisani kakuta usiku hayupo. Siku nyingine analeta pombe mpaka lazima hapa kanisani. Siku nyingine kakuta analeta wasichana hapa kama kanisani. Kama wewe Katongole wewe, tutakufukuza. Unanifukuza wewe, unanipa mkataba. Unipa mkataba. Mimi nimeajiriwa na sio wewe, sio Kasedo. Tukakwaza kama siku moja Jumatano kwa ofisini alituma message kama gazeti ya matusi. Unajua unasoma message kabisa unasikia vizuri kabisa naisha ni kabisa unapoteza amani. Nilikuwa na ibada wa kina mama. Katoka ofisini kaingia kanisani asubuhi ya mama nashindwa. Naenda ofisini nakaa nashindwa. Nazunguka napoteza amani kabisa. Baadaye kaenda kakaa kiti cha mbele pale kanisani. Bahati nzuri akaja mama mmoja wa kwanza kabisa kuja mama mmoja. Mume wake alikuwa ni deputy ni nani wa? Deputy nini? Nasema nini? Wale watu wa mara kama mtu mkubwa wa serikali huko. Yo mume wake akamleta na gari akamwacha mlangoni. Wana mama alikuwa anafanya kazi hospitali, akanikuta nimekaa hapa kama nimekaa hapa kitambeni, nauliza najua nawaza kweli. Katongole huyu. Mama akaenda pale kasari akamaliza akani sogea mahali kwa na nimekaa. Sasa mchungaji, shida yako ni nini? Ah, mimi sina shida. Mchungaji, wewe una shida. Kwa tunakufahamu wewe una shida leo. Mbona mimi sina shida? Kuna shida. Sasa mchungaji, mimi najua una shida, mimi sisi tunakufahamu. Baada ya kuniuliza maswali mengi nikamwonyesha hii message. Akasoma. Mimi nikitegemea kwamba baada ya kusoma yeye ni mzee wa kanisa, kwenye kanisa wazee wa kanisa wana maamuzi makubwa, atanihurumia, atafanya mpango fanyaji wa kumfukuza huyo kijana. Baada ya kumaliza kusoma hii message, alicheka sana, akacheka. Sasa nini? Akasema Katongole na utongole wake, Katongole bila viatu, Katongole mlinzi, Katongole ndiye aliyekufanya hivi na hivi, ndiye aliyekufanya kama umenyeshewa. Fikia sasa hivi Katongole, ningekuwa Katongole mahali nipo, nikaona kwamba nimekufanya hivi, ningeenda ningenunua soda akasema nimekomesha. Hey. Baada ya kusikia akanyanyuka mara moja, Katongole asinikute hapo. Katonga nyaka mara moja, Katonga asifanyaje? Asinikute hapo. Kwa sababu akataka kusema nini? Usifanye adui wako kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Kama nataka ulie wewe cheka. Kama nataka kujitenge wewe ushikane na watu wengine, jifanye kama hujui kabisa. Utapata amani ya moyo, ataibika mwenyewe. Mtu anakusema kama unashindwa na kuoga miguu yako yenyewe. Unashindwa na kutengeneza nywele kwa sababu ya adui. No way, no way, no way. Wewe songa mbele katika jina la Yesu. Fanya kazi, songa mbele katika jina la Yesu. Point ya mwisho nitaisummarize kwa sababu ya muda. Nikitaka kuizungumza muda mrefu, tuna muda hata kidogo. Na sasa hivi mmenivumilia kabisa. Nawashukuru. Mmenivumilia yani nawaomba msamaha kama sitarudi basi sitarudi. Tena Maneno mengi huwezi kuyamaliza, lakini point ya mwisho, lazima iweze kutimiza kusudi la Mungu. You have to understand your shape. Understand your shape. Kujua muundo wako. Kujua muundo wako, kujua namna ulivyo wewe. Karama na kujitambua wewe. Tuko pamoja? Kujitambua. Kwa kusummarize hii point, maana yake kueleza mengi, ili neno inaitwa shape, sawa? Shape. Sawa? Shape. Hii shape, neno shape, S ni spiritual gift. Maana yake karama za nini? Za kiroho. Tambua karama zako za kiroho, usianze kuiga watu wengine. Naeleweka? Kuna watu wanaacha karama zao, wanaanza kuiga karama za watu wengine, mpaka wanaacha na sauti zao, wanaanza kujikoromesha. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Huo ni ujinga kabisa. Mungu anataka utumike wewe kama wewe. Kuna wakati na shetani anaweza kukushangaa kabisa. Kuna wakati Mungu anaweza kushangaa. Mungu amekupa sauti yako na karama zako namna ulivyo. Naanza kujisemesha kama Mwakasege, wakisema namfahamu na tunamfahamu. Kwa pamoja. Wengine wanaacha kuzungumza karama zao, hata kama ana karama ya kunena kwa lugha. Naanza kujionyesha neno moja analisubirika, analizungumza mara tano, mara tano. Kwa ili aonekane kama amefanyaje? Ameokoa, anatishatisha tu. Simama kwenye karama yako. Mungu amekupa karama yako sio kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kunena kwa lugha, nena. Kama hauna kunena kwa lugha, usijifanye, fanya vingine. Kama ni kusifu na kuabudu, sifu kabisa, usiangalie vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuhubiri, hubiri na watu wengine wafanye vitu vingine. Piga Yesu makofi. Tambua karama yako. Tambua karama yako, isimamie vizuri. Kuna watu hapa kwenye sharikani bila kukosa kwenye badani unaona kuna upeke fulani, kuna board fulani, lakini kuna kwa sababu anaongea, tunamtegemea kwa kuongea kwake. Lakini kuna wazee hapa hapa au mama hapa hapa hawaongeake. Hawaongeake. Ni kama hawapo kabisa. Lakini kwenye kikao mnajadili, mnajadili, mnakwama, ananyosha mkono hivi. Mimi nimeona ingekuwa hivi. Anawatoa mbali, kumbe amerudisha kwenye nini? Mstari. Ndio karama yake. Tutambue karama zetu zitumie vizuri. Cha pili, shape, heart. H ni heart, moyo. Ni sehemu gani wewe unasikia moyo wako unapenda zaidi? Tuko pamoja? Kama unapenda kwaya note ni imba. Kama ni kusifu na kuabudu imba. Usijifanye kama watu wa note ni watu wa sifu na kuabudu wapagani. Kama ni kusifu na kuabudu sifanye hapana wa note ni wapagani. Mungu, kuna kitu moyo wako unapenda zaidi. Ukiangalia hapa kanisani ni kitu gani kinashika moyo wako zaidi? Ni madhabahuni kuweka vitambao, tengeneza madhabahu vizuri. Ni ujenzi na tengeneza vizuri. Ni vyombo vya muziki, elekeza hivyo. Ni hapa kile unachoona moyo wako naeleweka hapa? Naeleweka kwa sababu Biblia inasema penda Mungu na moyo wako wote. Penda Mungu na moyo wako wote. Mungu anatamani tupende Mungu na kumjua Mungu kwa moyo wote. Fikiria moyo wako unapenda kitu gani? Hicho hicho penda. Elekeza huko, Mungu atakuwa. H, A, ability, uwezo wetu. Uwezo wa kuzaliwa. Kuna uwezo tunao, kuna uwezo wa hesabu, uwezo wa kujenga, uwezo tofauti, utumie kwa kusudi la Mungu. Cha tatu, cha nne, personality, P, personality. Utu wako. Kuna watu wa pole, kuna watu wa uchangamfu. Mungu ameweka mambo kwa kusudi, utumie vizuri. Cha mwisho, experience. Nini? Experience maana yake ni kwa Kiswahili nini? Nini? Uzoefu. Kuna wakati Mungu anatupitisha kwenye mahali mbalimbali ili atufundishe. Maisha yetu yenyewe, maisha yenyewe ni shule. Maisha ni mwalimu wa kutosha. Maana yake kuna kitu tunapata uzoefu kupitia kwenye familia zetu, uzoefu kupitia elimu, uzoefu kupitia kazi tunazofanya. Kuna misemo, kuna uwezo tunao kulingana na sehemu ya kazi tunazofanya. Huo uzoefu nao utumie kwa kusudi la Mungu. Shida tunayo ni kwa sababu tunajifanya kama uzoefu wetu tunao, tunataka kama na uzoefu fulani, nataka na konga awe hivyo hivyo. Haitawezekana. Naeleweka? Hata kwenye ndoa.
Binti anazaliwa huko na baba anazaliwa huko, wanakutana kwa uzoefu mbali mbali. Ili waweze kuwa na ndoa nzuri, lazima kila mtu aelewe uzoefu wa mtu na uwezo wake, muweze kuutumia kwa kusudi la Mungu na kwa mafanikio ya familia. Kuna uzoefu mwingine fulani wa familia tulikozaliwa huko sio mzuri. Na kuta mtu amelelewa kwenye familia ya uchoyo. Hata na kwenye familia kwa mchoyo, Mungu wa mbinguni. Kuna mwingine aliwa familia za kabisa na uzoefu mwingine sio mzuri. Lakini kuna uzoefu wa kawaida. Tutambuane. Sio kila mtu unaoa mtu sio siku siku nataka abadilike awe kama Robert siku hiyo hiyo. Haitawezekana, tutagombana kabisa. Kuna mama mengine anabadilika taratibu taratibu. Kuna mambo mengine Mungu anayaweka, kama wewe ni mchoyo, basi Mungu anakupa mke angalau wa ukarimu, angalau wageni waje nyumbani. Wote walikuwa uchoyo kama wewe ingekuwaje? Na anaweza kutenda ka uchoyo kwako kwa sababu gani? Kuna wengi kaweza kakasaidia, angalau mnafanya mambo mengine. Kila kitu kuna sababu. Hapa naeleweka? Uzoefu tunao. Maana hata naweza kusema hata kila mtu akawa mkarimu zaidi bila katu ka uchoyo uchoyo, kuna sababu kanaweza kusaidia. Naeleweka? Naeleweka maana kila kitu sema uwe kama mimi, uwe star, ijitambue kwamba ni wewe sio Robert, ni wewe sio Fina, ni wewe sio Diani, ni wewe, ni wewe, una namna yako. Hata kwenye uchumba, mtu anachumbia mtu anataka badilike kama yeye kabisa, hana kazi za kupumua. Hapa nimegusa kwenye wachumba ubinti, hata kuongea anataka upende yule mtu anayopenda. Kuna watu wengine hawana upendo, sawa, lakini nataka kama wewe usiwasana na watu wengine, hiyo ndio itavunjika mapema kabisa. Naeleweka? Uzoefu wetu tumekuwa kusudi la Mungu. Usipoelewa uzoefu wetu, tunagombana bila sababu, hata kanisani, hata kwenye familia. Ili tukuelewa uzoefu wetu tukatumia vizuri, tutatimiza kusudi la Mungu. Nimeambia ibada ya kwanza kwamba kuna tabia mke wangu mbili anazo sizipendi. Hizo tabia mwanzo tulikuwa tunagombana kila siku. Kila niko mchungaji, niko mpagani. Nagombana kila siku na tabia mbili, lakini tabia ya kwanza ni ya wamama wote. Yule mwanamke wangu, mke wangu anapenda story. Anapenda ni umbea, anapenda story. Ukitoka safarini akasema umefika ofisini, anatamani mueleze kwa barabarani nimekutana na fulani, tumeongea hivi na hivi, na amefika sasa kisa ofisini ndio. Hata wanawake mnakuta mnapenda mambo kuzunguka. Kikuza pita ofisini, unajua baada ya kuachana pale nimekutana na Rosa. Amenenepa. Sasa nimekuuliza baada ya ofisini kuna nini tumekujaje? Huyo mama aliniambiaje? Aliniambia yeye friend tusoma pamoja Dar es Salaam, alioana kina nani wameachana. Na mimi kwanza maofisini ndio kuachana vilikuwepo. Baada ya kufika Miomboni nikakuta bajaji ya kwanza ameniacha, ya pili imekuja. Kwenye bajaji nimekuta na kina daktari fulani. Tukaanza kufika ofisini kumechoka. Lakini kwa hiyo ni lazima tuelewane, tujue kwamba watu tofauti. Kwa wanawake wanapenda kushaka msimulia kabisa wanaume. Ni wape hiyo siri. Wanawake wanapenda umbea, muwasikilize. Muwasikilize, usipompa sehemu ya kuongea hata utafanyaje? Ngoja niache kwanza, ngoja niache. Ngoja niache kwanza. Sasa tuelewane, msikilize kama anapenda kusikiliza, msikilize, jifunze kutoa story. Jifunze kufanya, kuna dhambi hapo. Jifunze kufanya kumpa story nzuri. Uzoefu mwingine sio unahaibu, unafanyaje? Unaharibu. Lakini kuna uzoefu mwingine tuutumie kuwa fursa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kifupi nataka kusema nini? Ukitaka kuishi maisha yenye kusudi la Mungu, mjue Mungu kwanza na kumwamini. Pointi ya pili, ujue ya kwamba hujaumba kwa bahati mbaya. Pointi ya tatu, elewa ni nguvu gani, ni kitu gani kinachoendesha maisha yako. Pointi ya nne ya mwisho, jitambue wewe ni mtu gani. Understand your shape. Tambua muundo wako, utumikie Mungu namna ulivyo.
Namna